Friend, yes. Na bado tutasema, unajua imefika wakati sisi wengine tumejitolea kwa maisha yetu. Tunajua kuna wenye wanafuatwa kama huyu, wanapanga hapo, na sio historia ya kwanza kwa Kenya wao kuua watu. Hata kuna watu waliuliwa hapa juzi, itafika mahali tutasema ni nani aliua Msando, ni nani aliua ule mwingine, ni nani, tutasema. Sisi hatutishwi, kukufa ni nini? Yeah.
Labda
Unajua imefika wakati sisi wengine tumejitolea kwa maisha yetu. Tunajua kuna wenye wanafuatwa kama huyu, wanapanga hapo, na sio historia ya kwanza kwa Kenya wao kuua watu. Hata kuna watu waliuliwa hapa juzi, itafika mahali tutasema ni nani aliua Msando, ni nani aliua ule mwingine, ni nani, tutasema. Sisi hatutishwi, kukufa ni nini? Yeah. Mambo mingi inaendelea Kenya hii, na mnajua pia tunakumbana na ugonjwa ya corona, lakini kando na corona tuko na makorona zingine yenye lazima tuseme na tuhakikishie watu wetu. Ya muhimu yenye tumewaita hapa siku ya leo sio sana juu ya siasa, lakini tunataka tueleze wakaaji wa Kenya, tunataka tueleze Wakenya kwa jumla, na tueleze wenzetu kutoka Rift Valley hii. Mnajua Rift Valley imekuwa mahali dunia mzima huo inaangalia ikifika wakati yote ya siasa ama ikifika wakati kuna magombano ya kisiasa, inasemekana sisi huwa tunagombana. Mimi nataka niseme ya kwamba juzi vile mnaona ile siasa ya ukora, ile corona inaendelea kule Nairobi, ya wale wanasema kuna corona Kenya na hawa ndio corona wakubwa, wakisunguka kwa manyumba ya watu wakipanga siasa ya Kenya hii, wakijaribu kugonganisha Wakenya. Mimi nataka niseme ya kwamba kama vile tulivyosema kuanzia 2012 2013, na sisi tukasimama na kufuatilia kuanzia siku hiyo ya kwamba liwe liwalo ama nini ifanyike, hata Nairobi iwe W kwa hao wakora wenye wanapanga siasa usiku na mchana. Mimi nataka niombe wakaaji wa Rift Valley, nataka niombe Wakenya wote ya kwamba sisi wote tunaamini Mungu na Mungu ndio ataamua kule tunaenda na Mungu anajua kule tumetoka. Wakati William Ruto aliungana na Uhuru Kenyatta, sisi tunataka tusimame na hiyo msimamo ya kwamba wakiungana hawakuungana kwa sababu walikuwa wanataka kuwa rais ama kuwa deputy rais ama hawakuwa wanataka kuongoza nchi hii. Waliungana kwa sababu ya Wakikuyu na Wakalenjin kugombana kila miaka, kila baada ya miaka 5 tukielekea kwa siasa unapata kuna mafurutano. Mimi nataka niseme ya kwamba tumewaita leo pia kuwaeleza ya kwamba uwe wewe ni Mkisii, ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mturkana, ukiwa lugha yoyote, mimi nataka niwaeleze sisi ndio sasa tuko kwa ushukani. Unaona wale walianzisha hii maneno wameenda kupanga huko ugonjwa ingine na corona ya siasa. Nataka niwahakikishia kwamba sisi tukiwa viongozi wa Bonde la Ufa tumekaa chini na kila siku huwa tunasema, kama wewe ni mwanabiashara, kama wewe umenunua shamba hapa Eldoret, kama umenunua shamba kule Nakuru, kama uko na shamba kule Kitale, kama unaishi penye unaishi, ujue ya kwamba wewe ni Mkenya. Tunataka tuhakikishie ya kwamba hii siasa haiwezi ikatugombanisha. Hii siasa haiwezi ikaturudisha nyuma tena, kwa sababu sisi tumetoka kwa siasa hiyo ya upuzi. Mnajua kila siku wale wanapanga ushetani, wakiamka asubuhi wanasunguka wakipanga wakisema tutafanya hii, tutafanya ile. Na mimi nataka niambie hawa watu wanapanga hii vitu yote, mambo yote wanapanga. Tunajua mnapanga mkitaka kutugonganisha kama jamii. Sisi tunataka tuhakikisheni ya kwamba leo tuko mbele yenu. Hatuwezi kukubali kugonganishwa kwa sababu ya mwenye anataka kiti. Hatuwezi kukubali kugonganishwa na wale wanaenda kufanya ukarabati kule. Nataka niseme sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa, liwe liwalo, kura ikuje ikose, ukarabati gani ifanyike, wapange yenye watapanga. Hata hiyo walifanya juzi kuondoa Kihika na Murkomen, tunawaambie muendelee na ile mnataka kuendelea naye. Tunajua mnataka kufanya reshuffle, mfanye.
Tunajua hata ule DCI anapanga maneno mengine ati anataka kushika Sudi na Murkomen sijui na Ichung'wah na nani, muendelee. Tunajua hata huyu mzee hapa kuna magari nafuatange ajui ni gani, mara sijui ni Subaru, mara sijui ni nini, muendelee. Na tuliwaambia hivi, muue mwenye mtaua, mshike wenye mtashika, lakini Wakenya sio wajinga. Lakini nataka niambie wananchi hivi, wanishike mimi Sudi, wafanye yenye walifanya juzi hiyo ya kina Kiiga, wafanye hiyo wanataka kufanya. Jameni, nyinyi ndio mlichagua hawa watu, wache waendelee, lakini nyinyi mkae na mjue nyinyi ni Wakenya, sisi tuko nyuma yenu, mkae nyuma yetu, na hakuna siku tutagombana kwa sababu ya kisiasa tena. Hiyo ndio nataka nihakikishie watu wetu, kwa sababu kulikuwa kuna tension kati ya watu wetu, wanasema sasa, oh, Wakale wanasema nini, Wakikuyu wanasema nini. Mimi nataka niwahakikishie kwamba maneno ya amani haina compromise yote. Maneno ya amani hakuna mtu yote ataingilia. Sisi tutazidi kukaa hapa. Mimi katika sehemu langu la bunge niko na Wajaluo, niko na Wakisii, niko na Wakikuyu, niko na lugha zote, na tutakaa kama vile tulikaa kuanzia 2012. Hiyo ndio kitu nataka nihakikishie hawa zaidi. Ya pili, na ni hiyo ni ya mwisho, wale wanapanga kubomoa Jubilee, muendelee kupanga. Tunajua ya kwamba ile timu ya Murathe wakiongozwa na mtu yao ya Mkone, kuna mbunge mwingine wa State House anaitwa Nje Muturi. Kazi yake ni kuamuka na kuingia kwa manyumba ya watu, kama sio kwa Atwoli, kama sio kwa Murathe, kama sio wapi, kupanga hii mnapanga. Endeleeni kupanga, lakini msisahau nilisema hakuna mtu anaishi Kenya hii ama dunia hii zaidi ya miaka 500. Sisi wote ni wapita njia. So mjue ya kwamba hayo maneno yote mnapanga, hata Moi alikuanga na serikali, na yeye ndiye alikuwa katiba, na yeye ndiye alikuwa kila kitu. Yeye alikuwa akisema ni kama Kenya imesema, lakini ilifika mwisho akaenda chini ya miti na akaongojea Mwenyezi Mungu, na juzi tumemlaza. Msisahau hiyo ndio barabara yetu sisi wote. So msifikiri hiyo maneno mnafanya kwa sababu mnataka kuishi zaidi ya miaka 500. Mimi nataka niwaeleze, kwa sababu ukisikia ule Murathe ati anasema ati ana advice, hata Murathe sidhani kama anaweza advise watoto wake. So how can you advise Kenya? Tunataka tuwaeleze ushetani na upuzi na ujinga yenye mkikaa mnaona nyinyi ndio Wakenya, Wakenya wengine ni squatters. Mfanye yale maneno yote mnataka kufanya, sisi tuko tayari, na sisi tumesema tutasimama na ukweli mpaka siku ile tutapata uhuru ya ukweli na haki katika Kenya hii. Hiyo ndio yangu kwa siku ya leo.
Labda mheshimiwa, umesema kuna watu wanafuatwa na magari. Unaona kama labda iko maisha ya watu kwa hatari?
My friend, yes. Na bado tutasema, unajua imefika wakati sisi wengine tumejitolea kwa maisha yetu. Tunajua kuna wenye wanafuatwa kama huyu, wanapanga hapo, na sio historia ya kwanza kwa Kenya wao kuua watu. Hata kuna watu waliuliwa hapa juzi, itafika mahali tutasema ni nani aliua Msando, ni nani aliua ule mwingine, ni nani, tutasema. Sisi hatutishwi, kukufa ni nini? Yeah.